Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havihitaji siasa, mfano kama huduma ya usafiri au huduma za afya hazihitaji siasa, zinahitaji practice ya kueleweka kwamba pale unapozungumza basi kitu kifanyeje, kifanyike kwa wakati. Ili jambo kama litakuwa linaendelea katika nchi yetu linaleta madhara ambayo ni marefu na yenye kuendelea, na ndio haya ambayo tunayoshuhudia Mafia. Mengi yapo kisiasa zaidi. Unapopita ule muda wa kampeni, mambo mengi unakuwa hauyaoni ambayo yameahidiwa kwa vipindi fulani. Na vile vile ufuatiliaji wa baadhi ya viongozi wetu wa Mafia ni kama vile ninavyosema kwamba wamechukulia kutokana na mazoea ya watu wa Mafia ni leisure, hawezi kuzungumza na hawezi kufuatilia kile ambacho kimezungumzwa na maraisi au labda kimezungumzwa na mawaziri ambacho kilizungumzwa labda sehemu za wazi, hawezi tena kukifuatilia wao. Wakishapata tu kwamba kitafanyika, basi wanakaa wanasubiria kwamba kifanyeje, kifanyike. Ufuatiliaji unakuwa ni zero.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa YouTube channel yetu ya Hans TZ. Leo ni siku nyingine na mbele yenu niko na Ali Ussi. Nimekuja kukutana na Ali Ussi ili tuweze kujadili mawili matatu yanayohusiana na kivuko ama meli zinazovusha abiria kutoka Mafia kwenda Nyamisati. Tumsikilize yeye kwa muono wake ana kipi cha kutuambia kuhusiana na swala zima la vivuko hivyo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umeamka salama?
Namshukuru Allah. Off kwako.
Niko good. So labda tuanze, upi muono wako kutokana na changamoto ya kivuko ama vivuko cha kutoka Mafia kwenda Nyamisati? Hapa naizungumzia MV Kilindoni na TNS Songo Songo. Upi muono wako kama mkazi wa Mafia?
Maono yangu mimi kwamba Mafia ni sehemu kubwa kwa sasa hivi, au tangu kabla ya hapo. Mafia ni eneo kubwa ambalo tunasema ni wilaya. Kwa hiyo linahitaji ustawi, na kama ustawi, kama ni kisiwa kinahitaji usafiri wa kueleweka ambao utaweza kuleta maendeleo katika ile eneo tunaloishi. Kwa hiyo kukosekana kwa muda mrefu kwa usafiri unaleta changamoto kubwa sana kwa wakazi pamoja na wale ambao wanaohitaji kuingia katika ile eneo. Kwa hiyo wanarudisha nyuma au tunarudisha nyuma ili eneo kuweza kukua katika ile ahadi ambayo tunayohitaji sisi sote, kwa kukosekana kwa hivyo vivuko, kwa sababu ni muda mrefu na inapelekea hata ile adha yake kuwa kubwa mpaka baadhi ya watu wanatumia njia ambazo ni tofauti na zile zinazotambulika kiserikali. Kwa hiyo tunaweza tukapata madhara mengine ambayo tulikuwa hatuyahitaji. Mfano, unaweza ukakuta labda mtu ametumia boti au hizi fiber ambazo ni za kawaida, labda zimebeba abiria tofauti na kiwango cha hiyo fiber. Mwisho wa siku wakapata ajali. Kwa hiyo ile ajali sijui kama tutaichukuliaje, kama labda ni serikali labda itachukuliaje katika hayo malalamiko, sijajua, kwa sababu ni swala ambalo wao wanahitaji walicontrol na kuliangalia kwa umakini zaidi, kwa sababu sehemu tuliopo ina watu ambao wana jamaa zao ambao wanaishi bara, kuna kufiwa, kuna shughuli, kuna biashara zinatakiwa zifanyike katika hili eneo. Kwa hiyo kukosekana kwa hivyo vivuko kwa muda mrefu kuna matatizo makubwa sana ambayo tunayapata sisi wakazi wa hili eneo.
Labda kwa wakati huu vivuko vyote viwili vikiwa vipo kwenye hitilafu, hitilafu ambazo ziko tofauti tofauti sana, kwa labda kwa TNS Songo Songo ambapo taarifa zimetoka ikiwa nasumbua shafti, lakini kwa MV Kilindoni taarifa imetoka kuwa inasumbua meli. Lakini kauli mbalimbali za viongozi tumeona wakisema mambo tofauti tofauti, mara sometime wanasema kivuko kimekamilika, mara muda mwingine hakionekani. Ili wewe unalizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba ni mazoea ya viongozi katika ile eneo tunaloishi, kwa sababu wakazi wa Mafia au wenyeji wa Mafia tunaoishi hapa Mafia Wengi sio watu ambao labda tunaweza tukatumia sauti yetu kuweza kufikisha sehemu fulani, labda tuweze nikasema labda kwenye migomo na vitu vingine, hivyo vitu huwa havifanyiki. Kwa tunapoona tu labda kuna tatizo kama hilo, tunanyamaza, tunatafuta njia nyingine za suluhu, ndo kama hizo tunazozizungumza za kutumia hiyo viji viboti kupitia, lakini kwa kiasi kikubwa kwamba athari ni ndefu na viongozi wetu hawawezi wakawa na uharaka zaidi wa kutuharakishia hizo huduma, kwa sababu wanajua watu wa huku wengi ni watu wa kunyamaza na hawawezi wakatoa sauti zao kwa sababu wengi ni waoga. Lakini huko kote tunakoelekea au tunakoyajenga haya mazoea, mwisho wake ni mbaya, kwa sababu mtu unaweza ukamuona kanyamaza kwa muda mrefu, lakini siku ambayo atakayotoa sauti, atakayoamua kufanya kitu chochote, itapelekea madhara kwa viongozi pamoja na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo mimi shime yangu ninawaomba hii serikali yetu, kama imeamua kuwasaidia wanamafia, itafute mbinu mbadala, na sio lazima meli iwe Kilindoni au Songosongo tu. Wanao uwezekano leo tunao mfano kama Mama Samia, tunasema Mama Samia ana uwezo wa kutusaidia sisi wananchi wake na vilio vyetu ambavyo sisi tunavolia. Zipo meli ambazo zinaweza akatuletea, kama anaweza, ana uwezo wa kuchukua labda boti huko akawaletea wavuvi na watu wengine, anashindwa vipi labda kutufanyia sisi ufadhili labda wa meli, alafu baada ya muda ikaja kuleta labda mapato kwa serikali, au kama imeshindikana kabisa, basi hata ile hali ya kutafuta uwekezaji, kwa sababu Mafia ni sehemu kubwa inahitaji uwekezaji, na uwekezaji wake ni kwamba tusiangalie tu kwamba kwa nini baadhi ya muda fulani labda abiria wanakuwa wachache, muda fulani abiria wanakuwa wengi. Hii ni hali ambayo ni ya nchi. Kuna kipindi hata kwenye mabasi huko mikoani unakuta kwamba abiria wanakuwa wengi na kuna kipindi unakuta abiria wanakuwa wachache. Kwa hiyo tukisema kwamba tuangalie tu kwamba abiria wawe wengi kila siku, na sisi tunaendelea kufanyaje? Tunaendelea kuathirika na hizi hali. Kwa kweli sio hali nzuri kwa nchi yetu, kwa sababu na sisi wana Mafia na sisi ni Watanzania na tunapiga kura kuipigia serikali yetu ili iingie madarakani. Kwa hiyo watuonee huruma na viongozi wetu wasio wamelala tu kwa sababu ya hii hali ya ukimya wetu, wakazani labda sisi tunafurahia hizi hali. Hatufurahii, lakini hatuna pa kutolea hizi sauti zetu zikafika huko, au tukaomba na sisi ufadhili. Tunaomba mfano kama wabunge au aidha madiwani pamoja na mawaziri ambao wanaopata ile nafasi ya kututembelea wakatuangalia katika hizi adha zetu, basi watutafutie ufadhili wa kueleweka ili na sisi tutokane na hizi hali. Tunahitaji na sisi tufike stage ile ambayo sio hii ya miaka hii ya sasa, kwa sababu stage tunayotembelea sisi huku Mafia ni stage ya miaka ya nyuma, wenzetu walishapita huko, bado sisi tupo katika hizi stage. Kwa kweli inatia huruma Mafia.
Umezungumzia kulalamika ama kupaza sauti zenu kipindi ambapo mawaziri wenye dhamana wanapata bahati ya kuwatembelea katika kisiwa cha Mafia, lakini katika kumbukumbu yangu katika kumbukumbu zangu nakumbuka kuwa tulipata bahati ya kutembelewa na waziri wa ujenzi ndugu Innocent Bashungwa, na miongoni mwa kero ambazo wanamafia walizizungumzia tena kwa hisia kali sana ikiwepo kivuko cha TNS Songosongo ambacho kwa wakati huo ambapo waziri ametembelea ilikuwa ina takribani almost kama miezi mitatu kivuko hiko kipo juu, lakini Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa alimpigia katibu wake wa idara akamwelekeza kuwa anahitajika aongozane na TEMESA ili waje kuhakikisha kivuko hiko kinafanya safari zake. Lakini mwisho kabisa baada ya kuondoka tukakuta kimya. Labda the way kwa vile ambavyo wewe unavyoona, nini huwa kinatokea? Kwa sababu kama waziri ametoa agizo alafu agizo halikutekelezeka, labda kipi kinatokea kati?
Kuna vitu ambavyo labda katika nchi yetu kwa ujumla, tusizungumzie tu Mafia. Kuna mambo ambayo huwa yanafanyika katika nchi yetu ni hali za kisiasa zaidi. Kwa unaweza kukuta kwamba aidha wanaweza wakasema kwamba huduma zinatakiwa ziboreshwe hospitalini, labda wazee wapate bure, lakini ukienda ukakuta ni tofauti na kile kilichozungumzwa pale wakati wa mtu aweza anazungumza kisiasa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havihitaji siasa, mfano kama huduma ya usafiri au huduma za afya hazihitaji siasa, zinahitaji practice ya kueleweka kwamba pale unapozungumza basi kitu kifanyeje, kifanyike kwa wakati.
Utakapoingiza siasa kwenye vitu kama hivi, ni kwamba unaoasili ni wale wananchi, kwa sababu umezungumza, umetoa kauli, lakini no action, kwamba wewe umezungumza tu ili wananchi wafurahi wakupigie makofi, au kama unaomba kura umezungumza ili wananchi wafurahi waje wakufanyeje, wakupigie kura. Ili jambo kama litakuwa linaendelea katika nchi yetu linaleta madhara ambayo ni marefu na yenye kuendelea, na ndio haya ambayo tunayoshuhudia Mafia. Mengi yapo kisiasa zaidi. Unapopita ule muda wa kampeni, mambo mengi unakuwa hauyaoni ambayo yameahidiwa kwa vipindi fulani, na vile vile ufuatiliaji wa baadhi ya viongozi wetu wa Mafia ni kama vile ninavyosema kwamba wamechukulia kutokana na mazoea ya watu wa Mafia ni leisure, hawezi kuzungumza na hawezi kufuatilia kile ambacho kimezungumzwa na maraisi au labda kimezungumzwa na mawaziri ambacho kilizungumzwa labda sehemu za wazi, hawezi tena kukifuatilia wao. Wakishapata tu kwamba kitafanyika, basi wanakaa wanasubiria kwamba kifanyeje, kifanyike. Ufuatiliaji unakuwa ni zero. Kwa hiyo unakuta hata kiongozi naye alikopo ofisini mazari hasumbuliwi kwa lile swala, haoni hata kwamba kuna motisha fulani ya mtu ambaye anayefuatilia. Kwa hiyo na yeye anaamua kurelax, kufanya kazi zake, kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo hayo yanaweza kujitokeza na mengine mengi ambayo tunaweza tukayaona katika hili eneo au na nchi kwa ujumla, kwamba tunachanganya baina ya siasa na utendaji.
Labda turudi kwa Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, ndugu Omari Juma Kipanga. Tunaona kwamba ama tumeona akifanya jitihada za hapa na pale kuhakikisha vivuko hivyo vinarudi kwenye hali ya kawaida na kuendelea kutoa huduma kwa jamii. Lakini moja ya kauli yake ambayo ameitoa wakati yuko Songoro Marine, alisema kuwa kivuko cha MV Kilindoni kipo tayari na kinasubiri tu ukaguzi, na pia akakadiria kuwa inawezekana ikifika Jumanne ya tarehe 12 nafikiri kivuko hiko kilitegemewa kuanza safari ya kuja Mafia na kuendelea kuvusha abiria kama kawaida inavyokuwa. Labda wewe the way vile ambavyo unatizama au unaichukuliaje kauli ya mheshimiwa mbunge aliyakuwa anawaahidi wananchi alafu baadaye jambo linakuwa haliendi kutokea?
Labda niseme kutokana na mazoea, labda kwanza Omari Kipanga tushukuru tu kwamba tuna mbunge ambaye ni mfuatiliaji mzuri, ni mtendaji mzuri, ukijumlisha na baadhi ya viongozi ambao waliopita au wabunge ambao wamepita katika hili jimbo, naweza nikamwangalia katika taswira ambayo ni ya mtu ambaye anahitaji maendeleo, lakini labda nipite upande wa pili, labda wale ambao wanaomfuatia au wale ambao wanaofanya nao kazi hawako tayari kufanya kile ambacho yeye anachokihitaji, kwa sababu kama utakuwa na jopo kubwa la watu ambao unakaa nao, wewe unataka kitu fulani, lakini wenzio wanakuitikia tu, mwisho wa siku hawafuatilii kama vile ambavyo wewe unafuatilia. Mwisho wa siku na wewe nafsi yako inafikia hatua unaamua tu kuacha yaende kama vile wanavyotaka wao. Lakini kwa ufuatiliaji yuko vizuri na siwezi nikampinga sana kwa sababu na ni kiongozi. Na pia kuna jambo jingine ambalo naweza nikaliangalia, na yeye pia tupo kwenye kampeni nafikiri 2025 we need to select as the leaders, so na yeye ana nafasi yake, kwa hiyo lazima ajipigie pigie debe, lakini kwa kuwajibika alhamdulillah yuko vizuri, na haya yanayotokea na imani kwa nafsi yake, hata kama sijawahi kuingia kwenye nafsi ya mtu au sijawahi kukaa naye yeye kama yeye, lakini nina imani kwa nafsi yake hapendi haya yatokee.
Labda wewe unaamini kuwa kufika pale Songoro Marine na kuwapa matumaini wana Mafia ni sehemu ya kampeni yake?
Siwezi nikasema sana, inawezekana nikaonekana labda mbaya zaidi, lakini hayo yote yanaweza yakawepo kwa sababu nchi yetu tumezoea vitu kama hivyo. Unaweza kukuta labda mnapitia katika situation ngumu sana, lakini karibia na selections unaweza kukuta vitu vinaanza kuwa vizuri, lakini zikipita zile selections nothing more tunachokipata.
Labda kutokana na adha ya usafiri, na yeye tunategemea ni kiungo muhimu wa kuweza kutusaidia sisi kuepukana na adha hiyo. Why iwe kampeni sehemu ya kitu ambacho wana Mafia kwao ni kero?
Kwa nchi yetu Kipindi cha kampeni ni kipindi ambacho kinachoonyesha mara nyingi sana utatuzi wa matatizo ya wananchi kuliko vipindi vingine vyovyote, kwa sababu kuna matatizo mengi ambayo tunayapitia hapa Mafia. Naweza kusema mfano kama geographical position tulionayo hapa Mafia, unaweza ukakuta mtu labda amepata matatizo makubwa ambayo yanahitaji aende akatibiwe Muhimbili kwa haraka, lakini anashindwa kupata zile huduma stahiki kwa muda, aidha usafiri ndio changamoto. Kwa hiyo labda tuombe au nizungumze kwamba tulikuwa tunahitajika tuwe na sehemu ya kutengewa ambayo ni ya ndege, hata ikiwezekana kwa kuchangisha wananchi au pamoja na wenyewe serikali iweze kutenga ili eneo kwamba kama kutakuwa na mtu ambaye ameumia vibaya au anaumwa vibaya, basi aweze kusafirishwa kwa ndege kwa haraka zaidi, kwa sababu mazingira ya Mafia na usafiri tulionao na matatizo makubwa haviendani. Kwa hiyo la kuomba ni lazima tuwe na nafasi katika ndege ambayo itakuwa inamfanya abiria ambaye yani matatizo yake ni makubwa basi aweze kusafirishwa kwa haraka. Ni ombi, sio kama ni amri, kwa sababu sisi ni wananchi wa kawaida, lakini kwa maoni yangu mimi nilikuwa naona hivyo, sio tu kwamba labda tusubirie Songolo Marine, sijui tusubirie MV Kilindoni. Na vile vile ombi langu jingine ni kwamba sio kusubiria tu hivi vyombo ambavyo labda mpaka kitengenezwe hiki alafu ndo wananchi waendelee na huduma zao. Hapana, ni lazima tuwe na vitu ambavyo vinaweza vikawa vina save baada ya tatizo hili. Mfano, tunaweza tukaita watu wengine ambao wakaweza kufanya kazi na sisi. Kwani tatizo liko wapi mpaka panashindikana hawa watu au zikashindikana meli nyingine za kuja kufanya kazi na sisi wakati hizi nyingine zikiwa katika huduma?